محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammad khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. وجزى الله سيدنا محمد خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول العظيم سيدنا Muhammad wa ala alihi وصحبه أجمعين. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tushikamaneni na maamrisho yake na tuyawache makatazo yake. Mwenyezi Mungu katika Qur'an katika sura ya 22 aya ya mwisho kabisa atuambia, wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa ijtabakum wama ja'ala alaykum fid dini min kharaj millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa 'ala an-nas fa aqimu s-salata wa atu az-zakata wa atasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ni aya refu kabisa iliyomo ndani ya sura ya 22 aya ya mwisho kabisa. Mwenyezi Mungu atuambia wajahidu fillah, jitahidi kwa ajili ya Allah, fanya jihadi kwa ajili ya Allah. Lakini akaongeza neno zito kabisa, haka jihadi, ukweli kabisa wa kujitahidi, yani jitahidi kwa ajili ya Allah kisawasawa. Manake kama ni kufanya ibada zako, basi ufanye ibada vile ambavyo inatakiwa. Manake kama waswali, basi swali vile ambavyo Mwenyezi Mungu ataka vipi uswali. Kama wamshukuru Mwenyezi Mungu, umshukuru Mwenyezi Mungu vile ambavyo Mwenyezi Mungu ataka kushukuriwa. Kama unafunga, basi funga vile ambavyo Mwenyezi Mungu ataka kwamba vipi sisi tufunge. Ukiangalia ni kazi nzito, kazi ambayo hakuna hata mmoja kati yetu ambayo haiweza. Hakuna ambaye kati yetu aweza kuswali vile ambavyo Mwenyezi Mungu ataka sisi tuswali. Hakuna. Au tufunge vile ambavyo mwenyewe ataka, au labda tumshukuru vile ambavyo mwenyewe ataka. Hakuna kati yetu hata mmoja ambaye aweza. Ingesema tu wajahidu fillah, ingekuwa kidogo kazi ni nyepesi, lakini kuongezeka neno haka jihadi, basi hii kazi imekuwa nzito, na kila mmoja kati yetu ajiona kwamba kazi hii hawezi. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea mbele tena kwenye aya hiyo hiyo asema huwa jtabakum, yeye ndo alokuchagueni. Na katumia neno ijtiba, hakutumia yako maneno mingi ya kuchagua kwenye lugha ya Kiarabu, lakini hakutumia neno hilo. Ingetumia labda neno ikhtiyar. Ikhtiyar maana kitu labda katika viwili kipi bora katika hivyo, angechagua labda angetumia neno hili, lakini au angetumia neno istifa. Istifa labda ni kuchagua kitu, lakini baadaye huelezi kwa mtu kwamba ni sababu gani kwa nini nikachagua hichi. Lakini Mwenyezi Mungu katumia neno ijtiba. Kwa nini akatumia neno hili? Neno hili ni kuchagua kitu ambacho chaweza kufanya kazi fulani. Mfano labda wataka kufungua tairi, wataka kufungua ringi, alafu ukamwambia mtu lete spana namba fulani, spana ile ikafungua ile ringi ambayo wataka kufungua. Basi hapo atumia neno ijtiba. Na ndilo ambalo neno Mwenyezi Mungu kalitumia kwamba kazi aliyotupa na sisi kuchaguliwa kwetu, basi tumechaguliwa ambao kwa kazi ambayo mimi na wewe twaiweza. Tumeona kwanza kwamba kazi ni nzito, lakini yeye atuambie mwenyewe kwamba katuchagua kutokana na sifa zetu. Hebu chukulia mfano, labda uitwe pahali kwenye interview, ufike yule ambaye akufanyia interview akueleze Kazi akwambie labda bwana, hapa tunahitaji mtu ambaye aweza kutumia kompyuta na uzoefu wa kutumia kompyuta kama miaka 20, alafu ajue labda kutumia Microsoft Office, labda Microsoft Word, Excel, alafu yote anayokutajiwa wewe labda ni maneno mageni kwako. Labda unalojua kwenye kompyuta labda ni kuwasha na kuzima au na kutumia Google, hujui kitu kingine. Lakini yeye Mwenyezi Mungu, wewe mwenyewe katika interview wajihisi kwamba kazi hii ni nzito, kazi hii mie siiwezi. Bila shaka pengine kuitwa kwenye interview hii kuna mtu tumefanana jina, na akijua kwamba yote haya siyajui itakuwa ni aibu kwangu mimi. Unaanza kufikiria kwenye interview, halafu la nikufanyia interview akwambie kwamba nimekuchagua. Utaona mambo ya ajabu sana, kazi nzito, halafu mie nimechaguliwa kufanya kazi hiyo. Lakini halafu Mwenyezi Mungu atuambia wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, sija kufanyia uzito wote kwenye dini, kwamba umeona kwamba labda kazi ni nzito, halafu akwambia kwamba nimekuchagua, halafu akwambia usitie wasiwasi, hii kazi si nzito, hakuna uzito wowote kwenye dini ambao mie nimewekeni. Na azidi kututoa wasiwasi akatuambia kwamba we si wa mwanzo kufanya kazi hii, millata abikum Ibrahim, ni mila ya baba yenu Ibrahim. Ukiangalia uione hii kazi yazidi kuwa nzito, kwa sababu hakumchagua mtume yoyote kabisa. Aliyemchagua kumtaja hapa Nabii Ibrahim, ambaye naye kapitia mitihani mitihani mizito kabisa. Nabii Ibrahim aliambiwa aache familia yake kwenye jangwa, halafu yeye aondoke, na hakuna maduka, hakuna hata mti wa kujificha kivuli, hakuna chakula, hakuna kinywaji. Na katajwa Ibrahim kwamba yule ambaye kapitia mitihani mizito kabisa. Na si hivyo tu, Nabii Ibrahim alikuwa yeye ni Muislamu, yeye kama yeye, jamii nzima si Waislamu, baba yake mwenyewe alikuwa si Muislamu. Kwamba ukimwangalia kapitia mitihani ambayo ni mizito kabisa. Na Nabii Ibrahim alitumbukizwa katika moto wakati yuko hapa duniani. Ukiangalia kwamba pia ni mtihani ambao ni mzito kabisa. Nabii Ibrahim aliambiwa kwamba amchinje mwanawe. Mimi na wewe mtoto wa miaka 3 4 hatuwezi hata kumwachia kisu kumwambia kwamba mchezee hichi, lakini aambiwa chukua kisu alafu mchinje mwanao. Kwamba ukiangalia ni mitihani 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 ambayo kaipata Nabii Ibrahim alayhi salam. Na mfano wa hii kazi katutajia kwamba hii nyepesi na hukuanza wewe mwanzo kufanya, alianza kufanya kazi hii katutolea mfano wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Na hapa Mwenyezi Mungu atuonyesha kwamba ikiwa alipitia mitihani mikubwa mikubwa kama hiyo na nikamsaidia, eje mitihani ambao utapitia wewe, yeye hatakusaidia? Endelea kusema katika aya hii, huwa sammakum muslimuna min qablu wa fi hadha, kwamba yeye ndo aliyekuiteni Waislamu hapo kabla na sasa hivi pia. Kwamba aina maana moja ni kwamba Mwenyezi Mungu katuchagua mimi na wewe kwa Waislamu. Nyingine kwamba Nabii Ibrahim alituselect tangia kipindi chake kwamba mimi na wewe tu Waislamu kipindi hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukiambiwa Muslim, Muslim yatokana na neno aslama, natokana na neno salima. Salima manake moyo kuwa na amani, kusalimika, kupata utulivu. Lakini pia aslama nji kujibidiisha, manake ukiambiwa kitu wafata 100%, lakini wakati huo huo kwamba moyo wako umo kwenye amani. Ukiambiwa Muislamu yani yamaanisha kwamba unapokatazwa jambo unakataa, unakatazika 100%, na unapoamrishwa jambo unalifata 100%, na hulifati kwamba labda moyo wako hautaki, natakiwa kwamba ufate na moyo wako upo na amani kabisa. Na kujiita Waislamu ni rahisi sana, lakini kufata vitendo vya Waislamu ni ngumu. Na mimi na wewe tutakiwa kwamba tufate Uislamu 100% kabisa. Kwenye aya hiyo iliyoendelea, liyakuna rasula shahidan alaikum, ili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe shahidi kwetu sie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atakuwa shahidi kwetu sie, kwamba atakuwa muombezi wetu siku ya Kiyama. Lakini kama kuna balaa laja huko mbele, lazima mimi na wewe tahadharishane katika mambo yote ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamwambia Mwenyezi Mungu, sababu siku hiyo ataambiwa omba na utapewa. Lakini katika mambo yote ambayo atamwambia Mwenyezi Mungu, atamwambia Mwenyezi Mungu, atatusemea kwa Mwenyezi Mungu, atamwambia inna qaumi tahadhu hadha alqur'ana mahjura, Kwamba mimi na wewe tumeitupa Qur'ani, mimi na wewe hatujaithamini Qur'ani. Ikiwa maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatuenda kuyasema kwa Mwenyezi Mungu, atusemee sie, na sasa hivi tushayajua, basi tutakiwa mimi na wewe tuipe thamani Qur'ani. Na cha ajabu zaidi kwenye hii aya, Mwenyezi Mungu hakutuambia kwamba Nabii Ibrahimu nabii au hakutuambia kwamba Nabii Ibrahim ni mtume. Katuambia millata abikum Ibrahim, mila ya baba yenu Ibrahim, kumaanisha kwamba hakutuambia labda Musa baba yetu au labda Isa, Hud, yote katuambia Nabii Ibrahim kwamba Nabii Ibrahim baba yetu. Ina maana sisi tumerithi vitu kutoka kwa baba yetu Ibrahim. Na Mwenyezi Mungu anavyotutaka kwamba mimi na wewe tukichanganyika na watu, basi wajue kwamba mimi na wewe ni kizazi cha Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo hapa, lakini wafuasi wake wapo. Nabii Ibrahim hatunaye hapa, lakini kizazi chake kipo. Tukichanganyika na watu, watu watuonyesha kwamba hawa ni kizazi cha Nabii Ibrahim. Hata kama jamii kwamba inafanya kitu fulani, kama wanakosea, basi mimi na wewe takiwa kwamba tusimame katika haki. Tukomba Allah kutupe kila la kheri na utuepushe kila shari. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii aya imeanza kwa kupewa kazi ambayo ni nzito, alafu Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba hajatuwekea uzito wote katika dini, alafu atuambia si wewe si wa kwanza kufanya, baba yenu Nabii Ibrahim kaanza kazi hii kufanya, na atuambia kwamba ili kazi hii muiweze, kuna mambo matatu kwenye hii aya akatutajia. Kwanza atuambia faaqimu salat, tutakiwa mimi na wewe tusimamishe swala. Na la pili waatu zakat, kwamba tutakiwa pia tutoe zaka. Kiona kwamba haituhusu zaka, mimi na wewe hatujalazimika kutoa, basi Mwenyezi Mungu ataka mimi na wewe chumo letu liwe la halali, kwamba kile tunachokichuma basi tutakiwa kiwe cha halali. Namna la kwanza ni kusimamisha swala, lakini cha pili tunachokichuma kiwe cha halali. Waatasimu billahi, na tushikamane kwa Allah, kwamba dini tuishike kisawasawa. Katumia neno waatasimu itokana neno i'tisam, kwamba watakiwa ushike kisawasawa. Mfano labda kuna meli labda imeanguka, labda ukapata katika ile kushika ukapata kamba umeizuia, ile kamba inakuumiza, labda inakukata, inakutoa damu, lakini ukiiachia ile kamba tayari kwamba unaanguka kwenye bahari na unakufa. Basi ile kuzuia ndo neno Mwenyezi Mungu alotumia kwamba dini yake tutakiwa tuizuie kama hivyo. Hata kama sheria inakuumiza, natakiwa kwamba tufate sheria zake kamilifu. Na amalizia manake yeye asema huwa maulakum, yeye ndo mlinzi wenu, yeye ndo ambaye ni mlinzi wenu. Fa ni'mal maula, ni mlinzi gani manake bora zaidi yake? Wa ni'man nasir, ni msaada gani manake kuliko wa kwake yeye? Manake yeye ndo mlinzi aliye bora, naye ni msaada ulio bora. Na hakutumia neno saada. Saada labda ni kusaidia kitu kidogo, kitabu labda kalamu, lakini katumia neno nasru. Nasru ni msaada ulio mkubwa kabisa. Mfano labda kama kuna nchi mbili, mfano labda zapigana, kuna nchi nyingine kasaidia labda jeshi 1000 kwenda kusaidia kwenye vita. Msaada kama ule ndio utatumia neno nasru, kwamba msaada wa Mwenyezi Mungu utakuwa mkubwa kabisa. Kama utaacha maasi umuelekee yeye, basi msaada wa Mwenyezi Mungu utakuwa mkubwa kabisa. Kama utayafata yale yaliyo ya kheri, basi msaada wa Mwenyezi Mungu utauona. Na kila mmoja kati yetu kwamba ahitaji ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari, kwamba tusizifanye, lakini tunataka msaada kutoka kwake kwamba hizi kheri pia tuweze kuzifanya. Kwa Mwenyezi Mungu utulinde kutokana na shari na utusaidie tuweze kufanya yaliyo mema. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن ستة الباقي. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح،